Karibu shogangu cha usiku.
Wala sina haja ya karibu yako, yani umenikera wewe.
Kwa nini?
Hivi hizi habari ninazozisikia kuwa unataka kuolewa ni za kweli au nimedanganywa?
Ni za kweli shoga yangu.
He, mbona ghafla hivyo? Unakimbilia nini huko kwenye ndoa?
Mwenzangu, umri unaenda. Nahofia nisije kuzeeka nyumbani bure. Nimeona bora niolewe tu mapema na mimi nianzishe familia yangu.
Kwa kweli nakuonea huruma shoga yangu.
Kwa nini?
Siku hizi ukiona mwanamke anakimbilia kuolewa, ujue huyo ni muoga wa maisha.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Namaanisha hayo mambo ya kuolewa yalikuwa ni ya wanawake wa zamani, kwa sababu walikuwa wanategemea wanaume, lakini wanawake wa sasa hatuhitaji kuolewa kwa sababu tunaweza kufanya kila kitu bila kuwategemea wanaume.
Kwa hiyo unamaanisha wewe hautaolewa?
Sijasema kuwa kama sitaolewa. Natafuta hela kwanza ndio niolewe, kwa sababu kama mwanamke ukiolewa hauna hela kwa mwanaume wako utaishia tu kudharaulika na hakuna raha yoyote utakayopata kwenye ndoa yako.
Wewe hiyo jeuri yako ulionayo una hatari ya kuzeekea nyumbani.
Kamwe siwezi kuzeekea nyumbani kwa sababu nikipata pesa, kitu cha kwanza nitajenga nyumba yangu, na pili nitatafuta mwanaume mzuri ninayemtaka mimi nizae naye. Mambo ya kuolewa nitakuachia wewe.
Sawa shoga yangu, kila la heri.
Mbona shoga yangu, nani kakuajiri hapa?
Hapana, sijaajiriwa shoga yangu. Hili ni duka langu. Mume wangu ndo kanifungulia ili tusaidiane majukumu kwenye familia yetu.
Shoga yangu una duka kubwa hadi nakuonea wivu.
Usijali, na wewe utapata tu. Cha msingi usichoke kutafuta hela kwa bidii.
Nimechoka kutafuta hela shoga yangu, sasa hivi nataka tu niolewe na mimi nipumzike.
Wewe si ulisema hutaki kuolewa mpaka upate hela?
Ile dhana yangu ya kutafuta hela ndo niolewe naona imegonga mwamba.
Usikate tamaa cha usiku. Pigania ndoto zako za kutafuta pesa.
Wala sijakata tamaa, mi naona bora tu niolewe, labda pesa zangu anazo mume wangu.